Bwato TV en direct. Allo, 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 Michel Menge en direct, Bwato TV. Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Ba membre bote na basalimia na batakia benye biko mchana mchana mwema, benye biko usiku usiku mwema, benye biko jioni jioni njema, ça dépend na ile yenyewe nakutania kwenye huko. Nawaza video yangu ilikatika, nilikuwa shamaliza kufanya vile nilikuwa nafanya, nilipata nani kabini nani moya technique ile saa video nilikuwa nafanya, nilikuwa naongelea juu ya mambo ya Congo. Bon, deuxième video pia vile itakuwa tu niko naongea juu ya Congo, habari ya sécurité ya kwetu gisi iko perturbée. En tout cas tujue ni Mungu yeye peke na sio Mungu, ni Bakongole kujiprendre en charge. Toujours Michel Menga anabambiaka vile hakuna mtu mwenye atakuya kubatoa kuile butumwa mko mwayo, ni nye Bakongole nye peke mtoto wa kubutumwa. Na mkipenda kubakia mbutumwa kila siku, mtabakia tu batumwa kila siku. Kongole, fungula macho. Kama ukufungula macho utakia kutawaliwa, utakia kutawaliwa. Fungula macho. Ukitumania politicien congolais, batoto wako biko Bulaya banasoma, batoto wako banasoma mule mu ma institut ya mule Magombe, banasoma ma école française pale pale mu niveau ya Kinshasa. Benu biko banasouffrir kuma asili, benu banasouffrir kuma asili. Na pako hata village moja yenye politicien lizala mu ile village, niliona hapa mu réseaux sociaux nani ba image baituma mu groupe ya WhatsApp ya Manyema Vision, nasema kama mambo yangu yote ya Manyema Vision basalimia yenye balituma mule ya ilikuwa image ya nani ya chef lieu ya zone ya Kabambare. Angalia batu ngapi bebiko, ba polisi ngapi bebiko banatoka mu zone ya Kabambare, lakini angalia tribune ya pale Kabambare naonyesha kama ingine fashi gani pale tena hivi. Angalia si tribune iko me zone ya Kabambare ikisabia ba polisi wanatoka kule, utayaza kitunga. Me hapa bientôt mtabaona wanateremka kule, biko wanaenda banalomba banani muba vote. Unaona? Me angalia ile tribune yenye ba politiciens biko na mamilioni ya franga mfuko. La ile tribune kujenga tu ile tribune pale simple tu, aje kutambuka $2000 3000 taisha. Tunajenga tribune mzuri, bati hata manani fasi hata batu kuikalia. Lakini angalia kishi ile tribune ya pale Salamabila iko kule, ndio kwa ba nani Shadary anatokea kule, Shadary kwapo kule Salamabila. Ndio kila siku nawaambiaga kila siku ba polisi yako bote ndio babaya. Angalia wetu wa kule kwetu Kalongola, Bwato TV tateremuka kule na ba promettre kila siku. Malgré za kuwa mrefu promesse, lakini itafika tu. Bon, mimi siko papa promesse, mwana promettre kila siku batu. Mimi engagé pays. Niko na dépendre mimi peke na business yangu. Mais papa promesse bwana dépendre na pays, iko na franc yote ya pays kuingia kwa mkono wake hivi. Kila siku ba promesse. Tabari kila internet. Wanapigia mikono. Internet haiko wapi? Ndafanya nani Congo Allemagne de l'Afrique. Paka hivi. Unasikia? Ile ndio problème. Promesse na ba promesse Mungu akiniweka kamera tatelemuka kwa Manyema, mtaona Manyema yote. Kuanzia kule kunaweza Punia, Lubutu, Pangi, chef ya zone ya Pangi, kote ya huko nani Kalima, Avanga, Amikupi, mutaona kule kote. Kote ya kampene huko mutaona ile fasi yote kule. Kama nasikiaka Amiki kama yangoro inatokaka, Bwato TV tateremka pale kuna nabaonesha sisi bakrezere biko chimba oro, bénéfice banapataka bénéfice gani na banachimbaka oro juu ya nini, gouvernement basaidiaka nini. Ambulance signale juu ya éclairage. Bwato TV en direct mutone ile yote. Nitatafuta ba correspondant ya Sud Kivu bo sitaweza kutumika, nitakutafuta kwa Kisangani naye kule. Sitatumika province yote ya unaona Kongo iko kabambi. Nitaanza pole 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 kisi Bwato TV tena nafasi yote. Mais tutafocus kwanza na Maniema na province orientale. Tutakia Sud Kivu baadaye. Tuko kwa correspondant pale Sud Kivu pale anachunga tu tumuelezee vifaa aanje kazi. Papa Simo Bikenge iko pale. Tunatoka tu mteremshe vitu atanda aishaanza deja natumaka ma video yake mnaonaka hapa. Tunataka sasa kuwa actif. Donc par semaine akola tuma hata 5 vidéos. Donc chaque jour akola tuma video. Bon, kama haitawezekana vile ta par semaine akola tuma hata 2 vidéos, 3 vidéos. Itakuwa ingia hapa kwa Bwato TV. Bon, kitu nitawaambia juu ya sécurité ya kule, problème sécuritaire ya kule ku Sud Kivu iko perturbé. Nilikata ile saa problème technique ilikuwa na problème batterie, ilikuwa nilisahau kucharger batterie. Ile saa niko naongea batterie kaza nipiga signal ndio nikastope video. Niendelee sasa video yenyewe, deuxième partie ya video nilikuwa zungumzia kuhusu jinsi basoda ya EAC banani biko. Mimi nilipata pia pa juma jana, juma juzi kulikuwa sio kama ile programme gouvernement congolais sheto au ingaliki mwayo. Tshisekedi akosha signer makartasi ya kutuma basoda 300 militaires baende Mozambique kwenda kusaidia Mozambique kuvita. Mozambique mule niveau ya vile wewe kwanza unaenda nchi yako da ba problème, kisha weye huko natafuta kwenda kuleta basoda ya nchi bake bakusaidie. Est-ce que le bitu kuna na sense kasa mkichwa ina make sense? Atume batu kule Mozambique bende kusaidia ba Mozambique kuvita na kwake huku kuna waka moto. Unaona? Kwa ile kupanda yake mavyo kutembea inamwangalia yeye peke saba Kongomani. Justice sasa itakuwa mzuri mkongo atarépondre yaka ku traîtrisme yenyewe iko nafaisha ba Congolais. Traître wa kwanza Tshilombo ndio traître wa kwanza, sababu hauwezi kuacha nyumba yako na waka moto, président wa république na uko na déplacer. Inaomba unakuwa pale na batoto yako, mkufe mupone, mko pale mnaangalia tutafanya nini. Mais wewe ukishakuwa kila siku niona bamuliza kwa France 24 pale, anasema no, bika muuliza eske uko sûr utagagner ba élection batakuvoter. Anasema hey, à propos ya bila angana anga pia sûr na bila yake. Anga sûr na bila yake. Anga sûr na bila yake President Tshisekedi. Hapo kila mtu courage na alipitaka pia pale mnaki alipitaka. Anaweza kapita ku deuxième mandat. Mais ikikuwa tu élection transparente, siko sûr kama President Tshisekedi kanye mandat deuxième mandat. Haiwezekane juu ba Congolais banapendaka mtu mweta bavuta machozi. Juu balilia sana miaka yote banaliaka. Miaka yote banaliaka. Miaka yote banalia kila siku. Banakosaka mtu akubavuta ile machozi. Baliwaza sasa President Tshisekedi anaingia akasema no, hapa tunapata mtu akutufuta machozi. Sasa banakutana tena inakuwa tena pire. Bibi kwa mbele Inaongezeka tena sana. Bado banda hata kumlilia Kabila arudie. Nami kwa hata watalilia Kabila arudie mwi dunia. Nami kwa wazia vipi? Mimi tukamlilia Kabila arudie. Inakaa gestion kilikuwa mzuri par rapport à Tshisekedi. Ndio maana Bakongole biko wanamlilia Kabila arudie. Hatupende kutia mavideo hapa, tungapa tuko tutatia mavideo ya watu hapa. Kama mnaona jua tupende kulipa ba droit d'auteur. Njo problème ile. Tuko leo bloqué, pays ya avancé juu ya ba dirigeants congolais. Njo banatufikisha mwaulu. Hao wamepasha kutufanyishia vitu ya mzuri, tuendelee mbele. Hao ndio batufinyanga tena batufinya chini. Hapo tena ndio banatufanya nini? Batufinya chini. Bwato TV haiko mtu akia kucaresser na kukwambia maneno ya hivyo bilikwenda bijarudi. Bwato TV anatapa kama vérité. Na kama tunasema juu ya president wetu, tunataka president wetu afanye vya mzuri. Tutampenda. Tu ni president wetu. Hatutakuwa lazima president wa nchi nyingine ndio akia kutuongoza, hapana. Watanzania ni Watanzania. Wakenya ni Wakenya. Wa Uganda ni wa Uganda. Ule ni wa wetu wa Kongo. Afanye vya mzuri, bakongole bamupende. Kongole kona lilia apate maji l'eau potable. Kongole kona lilia apate moto. Kongole anataka apate barabara. Mkiangalia barabara iko kule jungle. Gari iko naogelea mumai gari. Gari iko naogelea mumai fuson. Inazama mpaka maji inafika kwa carrosserie. Bebe ndio majina magari ya kule. Mais ile yote badirisha baone. Angalia mafranga biko na détourner. Mtu mmoja tu 250 millions. 300 millions. Oh, 40 combien millions? 100 millions mtu mmoja. Hii franga ni franga ya kutumisha gouvernement ya kujenga mabarabara, ya kujenga nani, ya kujenga bilalo, mahopitali. Batu biko wanateseka. Utoke tu province, utraverse mu province nyingine mu Congo iko difficile. Haiwezekani. Hivi utoke tu mu province uingie mu province nyingine mu Congo. Hivi barabara goudron haiwezekani. Ole distance iko pesa ma 300 km sawa Bukavu na Maniema. Karibia ma 500 km. 500 km. Avec 200 millions de dollars inaweza kufanya barabara pale ya deux bandes, deux bandes inafika mpaka Kindu. Na bilalo wanatia mu 250 000 dollars. 250 millions de dollars. Mais utakuta tu mtu moya, oh, Vital Kamerhe du 250 millions. Ah! Na kisha na anatoka mu prison yenye anakuwa sasa tena yenjo gangi kushinda batu yote. Huyu Mungu anasema aliiba kabisa. Na anatoka tena mko mwangia mafleur. Atu yake bakongole banapendaka nini na banakatalaka nini? Huyu mlimushanta pasa njo mwizi, njo mwizi. Hivi leo tena ndio mnakuwa tena mwangia mafuta maonani maanani. Make sasa yako njo aliiba. Make President Tshilombo njo aliiba. Koma mtu mwenye mlikondane hapa 20 leo anatoka mprison akoneza hata deza. Na leo hii yeye ndio anakuwa tena champion. Wewe akuibaka tena. Sa justice iko aje? Justice ni ya ukweli au justice ya bongo? Juu kule kwetu kuna kwa mwenye haki kuhukumiwa mkose kusamelewa. Sasa mo president kanani kama president, yeye ni president na kama president wa UNC. Sasa kubeba kata dolari kule franc. Lakini jua justice yenyewe haiko mzuri, inamwambia kama aliibaka. Sasa tutaaminia nani? Oro justice ya pays ndio inakuwa kitu moja yenye mtu anapaswa kuwa no sie. Sasa nani president kwa sema inakona ile mtu fulani. Kesho tena oh haiko vile. Tutaaminia nini? Oro justice ndio kitu yenye mtu anapaswa kuheshimia mudunia. Na president wa republique anapaswa kuheshimia justice. Juu kama anafanya makosa ile justice ndio anapaswa kumkondane. Ile njo Bwato TV alikuwa penda kuongelea situation sécuritaire ya Nord Kivu mpaka hivi ingali catastrophe. Tunge tunaangalia juu kule commission yenye ko kule Ni kutoa bakaaji ya kule kubatoa kuleta bakaaji ya kutoka fasi ingine, kutoka ma Ethiopie wapi ma Eritrea, bakiwa baikale kule, ndio mishiko pale. Mekuona batu wakule bakwa solide bapendake perdre nchi yao, tukufe tutakufia hapa kwetu. Ndio maana ile mission yabo aeneaka. Najua bakongole biko ini abapendaki nchi yabo yende, be bana diviser bakongole ni ba politicien, ndio bana diviser bakongole. Mais bakongole biko ini kona sasa bakongole biko mizongano ni politique katikati. Oh, mimi niko mtu wa UNC, mimi niko mtu wa Bahati Lukwebo, oh, mimi niko mtu wa nani wa Matata Ponyo, oh, mimi niko mtu wa Martin Fayulu. Pale inakuwa déjà mizozo. Oh, mimi niko wa UDPS, oh, mimi niko mtu wa nani wa huyu mwingine bwana mkubwa nani Bemba Salon, Bemba. Ndio ina diviser ba Congolais politique. Mais ba Congolais banapendanaka. Na ba Congolais biko umoja. Niko ba Congolais biko ini kama ile nchi chakaenda. Ndio ba politiciens badogo tu. Kongo hivi atakuwa atufanye recensement. Hatuna to carte d'identité kwa Congolais. Carte d'identité hatuna. Tunaestimiaka tu 80 millions, 90 millions. Tangu tunasema 80 90 millions, tunaenda tunazalana tu. Mais hatufake recensement depuis Mobutu. Chez tunga tunazalana ndo ma recensement ifanywa ma 70 combien. Ndio recensement ifanywa mu Congo. Mais pour le moment hakuna recensement ishafanyiziwa. Hakuna recensement ishakafanyiziwa. Carte d'électeur tu ndio nakwaka. Kabila alifanya pale 18 ans atukupata identité. Identité tu ya identité hii. Yeye manchi jirani pale kila nchi ya pays nani limitrophe biko na identité. Mais Congolais ana identité. Kisha chez ndio pays riche soi-disant. Mais tuko pays riche mais tuko ba pauvre. Minerais tuko ajenga fasi ingine. Bale batu beko abeba ma minerais, baleta ma kibale mining yabo, baleta manini, baleta abo ba chinois, banakula ile nani sehemu yangu, baletaka njo nani rétro commission. Être ministre mu Congo yako utakula rétro commission. Oh, mimi ministre wa mine, uyue kama watu wanakia kuexploiter kule oro, baleta 100 millions de dollars, pourcentage yake peta 10%. Make il faut 10 millions ingie kumfuko. Ndio bitu napitikana mu Congo. Rétro commission. Naza mlimusikiaka Papa Kamera aliongeaka ile siku pale, ile siku asemaka mtu wa nani wa pièce contre pièce. Esemaka hapa tunafaka rétro commission. Ndio inaua Congo rétro commission. Ndio nasikia mtu anapata ka fonction ka ministre, ole atumikie Congo, ba Congolais ba jiretrouver, anaanza ba rétro commission. Acha ba rétro commission mali bisemaka ni Vital Kamerhe. Rétro commission tukwa tunabijua. Donc sehemu yangu kama kwa contrat ya 10 millions de dollars, il faut bampike 1 million ina mposhe hapo. Kisha ikisha ingia mposhe yake, ile nyingine pia itabakia tena. Ile pourcentage batakuwa kata kule kama kutakuwa manani mataxi batakuwa kata. Ile pia nyingine ya tax banateta mtumbu. Yenge jenga mabarabara. Njoo kuonyeshe tunakufia pa ishi ba Congolais. Kwa kutoka mwibu umbu, il faut Congolais peke ajiprendre en charge. Tukitumainia bale batu tutakufa. Bae badogo bae biko mule biko na volonté ya kufanya kazi. Na bambia kila siku. Matata Ponyo. Honorable Bate. Biko na ile volonté. Mais biko badogo, biko ba minoritaire. Abatafanya nini? Na abana abiko kufasha kudécider. Abiko fasha kudécider. Sasa bakena mule biko ba nani ba sénateur ou ba parlementaire qui sont pour. Kama na ile nani code hii nani kwa mubaya, yeye anafanya anatoka anasema contre. Iko yeye peke. Baby biko kule majorité banasema biko pour.
Hakuna hata fanya autrement. Ana droit kuchanger masauti bale bangie bote. Beba union sacrée kama union sacrée ndio baita. Unaona? Yeye peka anasema mule niko contre ya hili. Hapata muitikia juu bank disi iko pour. Yeye moya iko contre. Batafanya nini? Njoo kwetu kuna promesse. Bale biko na volonté ya kufanya quelque chose, biko minorité. Biko ngambo yetu chez population banataka batufanyishe quelque chose. Niliona YouTuber mmoja anatembea kule ngambo ya Sankuru. Sankuru. Naona kwabo na nani na mzee Papa Wemba anafika hapo. Tetela kili mafumbi. Naona kwabo na huyu mwekwa ministre kama alikuwa ministre kwa kabila hapo. Na sababu jina yake. Naona onge Lambert Mbengre, Lambert Mende, Lambert Mbengre, Mbengre. Lambert Mende. Kwabo na Lambert Mende kule. Papa, unaona kwabo bana ule mama anaingia anasema hii ni hospitali, unaona hospitali. Ingia sasa ndani ya hospitali, hii ndio salle d'op. Hapa ndio maternité. Hii ndio salle d'op na ndio maternité. Angalia salle d'op gisi iko banduku. Ndio nikawaambia ndio faida ya Bwato TV atembee kule kote na nabaonesha muone kila kazi yenye mtu alifanyaka. Kama Honorable Bate alijenga hospitali, mutaiona. Mutaiona hapo. Kama Matata Ponyo Mapon alijenga hotel, hospitali, université, Bwato TV atabaonesha. Juu Bwato TV apendi kubadanganya. Atabaonesha hapa. Mu village. Atena kila village ya nani ya politicien congolais. Bwato TV atafika mule. Oh, umu ndio mwabo na nani na Honorable Matenda Kelo. Atafilme mgini yote. Anaanza kuuliza watu moyo moya. Anauliza mtu mmoja, mtaona kwa Bwato TV. Umu ndio mwabo na Kokonyangi. Mtaona. Atafilme mgini na watasema Kokonyange ndio alijenge masomo hapo. Kokonyange ajenge hospitali hapo. Oh, ile nyumba mrefu pale, ile etage ya Kokonyange. Mtaona, ndio mtajua nani mnaweza kuchagua na nani mwaweza kuchagua. Bwato TV en direct. Michel Menge ni mtu awapatia conseil na kubambia les Congolais mujiprendre en charge. Msitumainie ba politiciens, mtakuwa perdu. Politiciens biko na lazima ya kufanya quelque chose, biko minoritaire mu pouvoir yenye pour le moment. Biko majorité njo bale benye biko na décision. Ni question ba Congolais mujiprendre en charge, mujiprendre en charge. Mujue nani mwenye mutaweza kuvote na nani mwenye amuweze kuvote. Njo inabambia juu ya ba election. Juu pale sasa kutia mu ile uyo hivi huyu mtu ananifanyisha quelque chose kesho niite sauti yangu mule amtile sauti. Ile ndio kujiprendre en charge. Njo vile mtoto mdogo ndio anasikiliaka mafumbo. Bwato TV en direct, situation sécurité na est ya pays, Ituri, Beni, kule kote paka hivi kungaliki tu situation iko catastrophe. Betuletaka ba gouverneur militaire ndio bataleta sécurité mu Congo, bakaleta ndio nani état de siège, ndio tena leta bitu tena binaongezeka tena mauaji inaongezeka mu nord na sud ya Congo. Bwato TV en direct, nasalimia ba membre bote be banafataka Bwato TV. Kesho ndabaletea pia, ndabaletea video sasa ya culture, namna gani kujiprendre, kujinani, kuishi mu société. Na waza nilikuwa nabambia kile siku nitiaga niko asfa emission yangu juu ya kusema kisi Mabunyumba na kufaka huku Bulaya. Hivi nitarudia deuxième partie, nitaongelea juu ya bababa nabo, niongea juu ya mama, nitaongelea pia juu ya bababa nabo, koma wanaweza kujicomporter na koma wanajicomporter vis-à-vis bakishafika huku Ulaya. Asante sana Bwato TV en direct. Bakongole, mfungule macho, mwangalie souveraineté ya pays yenu, mkitumainia ba politicien amutapata kitu. Juu bale batu abo banasoma masomo ya mzuri, banaishi fasi ya mzuri, mwenye mnapasha kujua namuna gani mutatumika nabo. Asante sana Bwato TV en direct.